Kichwa kwanza, Eric ni nani?
Oh, anajiita President of Comedy.
Ni nani?
Ni anatokea hapa Kenya.
Ako Kenya? Sasa unaona hata mimi simjui.
Acha bwana.
EricOmondi si ni comedy?
Ndio.
Usanii anaujua aje?
Sasa tunataka utuambie.
Ile ni comedy. Wacha aendeleze ukomedi wake, makomedian wake aulize kina makomedian wameenda Nigeria wameperform wapi? Si na comedian wanaenda mpaka majuu. Makomedian wanaenda US. Sasa yeye na yeye comedy anasema muziki wetu umefuria, si kweli?
Ndio.
Haya, yeye ndio mtu wa kwanza, muulize swali, ameshika upcoming. Upcoming mmoja hivi EricOmondi amesema acha nifufue hawa bila kumuitisha, bila kumponza, bila kumtumia vibaya. Amechukua Miss P kwa sijui Saldido.
Hello, inakuwaje? Mimi najulikana kama Official Kaka J, kila time na kusha kwamba nakuletea interviews kwa wasanii wako wako. Leo hii nimepata bahati ya kuwa na miongoni mwa star ambaye yuko vizuri sana. Mimi nadhani nikiwekea ngoma zake utakuwa unaelewa namna ambavyo game la kwenda kinoma sana. Sasa leo hii niko eneo fulani hivi amazing. Tuko sehemu inajulikana kama Octava, sehemu ambayo ukifika wako na chakula nzuri, vitu vingi sana, right? Sasa leo hii nimemcheki Misty ni miongoni mwa wasanii ambao wako vizuri sana. Sasa nataka leo hii tuweze kuzungumza vitu vingi sana. Inakuwaje mshikaji?
Ah, salama bro, koje?
Fresh.
Naona uko salama, furaha nayo zimeingia ama vipi?
Ndio tunasukuma wanangu.
Hata mimi ni vile vile tu.
Kwanza umetisha bro.
Asante bro. Si unajua mimi Mnyamwezi bro.
Juu mpaka chini elfu ngapi?
Kiatu 5,000.
Acha.
Wallahi, Air Force mwanangu. Koti na juu, trouser yenyewe 2,000. Hii 2,000. Sio tayari hiyo ni pesa ngapi? 9,000 sio?
Yes.
T-shirt 1,000 10. Yeah.
Yaani msanii kuvaa hata zaidi ya 10,000 sio kitu kigumu.
Si kitu kigumu, ni vile unajielewa na unajua sanaa ni kioo cha jamii. Na ukiwa kioo cha jamii lazima uvae vizuri, ung'are, uvutie, unaona? Ndio yule shabiki kesho atasema, ah, yule msanii wangu bana, mimi ananivutia. Unamvutia shabiki wako kiaje? Kwa mavazi, kwa kuongea, kwa tabia, kwa kung'ara, kwa vitu expensive ama vitu cheap ama vitu medium class. Yeah.
Misti, hii itakuwa mara ya pili kuongea, sio?
Yeah. Unaniwinda mpaka kwa hoteli mwanangu.
Unajua kazi yetu ni umbea, tunahakikisha kwamba mnakwenda tunakwenda.
Lakini umbea bana usichome sana.
Ndio hivyo.
Sawa.
Sasa game sasa nadhani unaielewa vizuri.
Yes.
Sasa unaionaje game ya leo sasa hivi?
Game iko fiti, nimeachilia audio yangu Laiti na ni nyimbo ambayo imependwa kwa nyimbo zangu zote sababu ni nyimbo ambayo audio imehit 10K viewers the 4 days, yeah. Na naona itafanya vitu vikubwa sana, lakini kuna wasenge tu ambao wanaharibu industry. Yeah.
Tuongelee hapo kwa wasanii. Juzi juzi tuliona EricOmondi akisema kwamba wasanii mna mchezo sana na akasema na kuna vitu vingi alisema, akasema kwamba kama ni msanii inabidi kwanza usioe, inabidi uconcentrate na kazi ya usanii, sio? Mimi nataka uniambie ambacho alikiongea wewe unaona kina umuhimu wote.
Kichwa kwanza, Eric ni nani?
Anajiita President of Comedy.
Ni nani?
Ni anatokea hapa Kenya.
Ako Kenya? Sasa unaona hata mimi simjui.
Acha bwana.
EricOmondi si ni comedy?
Ndio.
Usanii anaujua aje?
Sasa tunataka utuambie.
Ile ni comedy. Wacha aendeleze ukomedi wake, makomedian wake aulize kina makomedian wameenda Nigeria wameperform wapi? Si na comedian wanaenda mpaka majuu. Makomedian wanaenda US. Sasa yeye na yeye comedy anasema muziki wetu umefuria, si kweli?
Ndio.
Haya, yeye ndio mtu wa kwanza, muulize swali, ameshika upcoming. Upcoming mmoja hivi EricOmondi amesema acha nifufue hawa bila kumuitisha, bila kumponza, bila kumtumia vibaya. Amechukua Miss P kwa sijui Saldido. Sasa nini sasa? Miss P alikuwa tayari ashatoka, anajulikana.
Mpenzi wake huyo.
Unaona sasa mpenzi wake. Mpenzi na wasanii wako huku nje wakali. Coast kuna wasanii.
Nasikia na mtoto.
Ah, si ana mtoto na Maribe. Sasa yeye aendeleze comedy. Akuja tuulize wasanii huku nje tuna nyimbo gani? Hii hatumjui kwanza. Hii tunamjua kwa kutoa nguo na watoto kucheza kwa maji. EricOmondi hatumjui, tunamjua kwa comedian. Hii ni comedy. Unanielewa? Alafu wao ndio wenyewe wanamaliza muziki wa 254. Sababu Hawataki kusupport kazi ya kwetu. Unanielewa? Sababu ukimwambia support msanii wa chini hataki. Yeye anataka tayari anang'ang'ana na Ben. Ben tayari ashatoka. Anang'ang'ana Otile tayari ashatoka. Anang'ang'ana Willy Paul tayari ashatoka. Anang'ang'ana Bahati tayari washatoka. Brand wanayo.
Ndio.
Ang'ang'ane na wasanii wako chini. Wasanii wako huko chini wakali mwanangu, wana sauti. EricOmondi ache utapeli bana, anadanganya ati wasanii sijui media. Sasa Kagemi ama Jalango watacheza nyimbo aje wakati wasanii wa chini maybe wana nyimbo kali kuliko wa juu. So hata Jalango akiona ule wa chini EricOmondi amemtoa ameonekana, hata support. Lakini kusema tu wasanii Kenya wako, yeye ndiye hayuko Kenya.
Acha bwana.
Eric hayuko Kenya basi. Eric muulize mambo ya kuvua nguo na kuoga na watoto. Kweli? Kama anajua muziki mbona aingie studio za maproducer? Producer ni wengi. Producer wako wengi na wako na wasanii wamejaa huko ndani wengi. Unanielewa? So Eric kutuambia ati muziki wa Kenya umebuma hakuna wasanii, that's a big lie. Very big lie. Unanielewa? So yeye ajitolee. Kwanza Eric amesikiza nyimbo yangu?
Nakusikizia.
Amesikiza Laiti?
Bado.
Sasa sianze kunisupport mimi wa kwanza sasa. Asupport Laiti. Tukiona kwa Laiti imeenda juu tunasema ah, yenyewe Eric anasupport muziki wa Kenya, basi tuongee na nini? Na government ya Kenya support muziki. Hatutalia government to support and yet si wenyewe wasanii hatusapotiani.
Anasema shida kubwa ni kuwa wasanii hamweki nguvu nyingi kwenye video na pia audio.
Bro, mimi na invest.
Ndio.
Mimi na invest ni kutoka sijatoka, lakini natoka. Mimi na invest. Wasanii wana invest. Otile ana invest. Sauti Sol ana invest. Eric ache utapeli tu. Ni kama tu yeye alikuwa na agenda ya najua anatafuta clout bro. Unanielewa? Kiki. Kama ni kiki yake ya kwenda hivyo, wacha flow na kiki. Si ameflow na wife material, amewacha wameenda, watoto wenyewe wameng'ara social media, amewacha wameenda. Si basi wacha sasa atafute kiki nyingine. Sasa kiki ya wasanii kutocheze kisha Eric ataenda kiki gani?
Kuna kauli nyingine ambayo alisema kwamba msanii inabidi usioe, ukae single kila wakati. Hiyo kauli unaichukuliaje?
Bro, ule ni
Ndio. Unasemaje? Unajua hii kauli yako inaweza kutia mashaka.
haiwezi nitia sababu ni ukweli. Hauwezi mpinga mtu kufanya uamuzi. Mtu ana maamuzi ya kuoa na ana maamuzi ya kutooa. Unanielewa?
Anasema msanii akioa na anakuwa hafocus sana kwenye muziki.
Yale ni mambo ya binafsi ya mtu mwenyewe binafsi. Unanielewa? Kama mtu maybe amepata mtoto, lazima furaha maybe ukae kuwa na mtoto, lazima kuwa na furaha ya mtoto wako.
Ndio.
Lazima ukae na mke wako, mpendeze, umfurahishe. Unanielewa? Na hizi siku zote yule rafiki wako yule EricOmondi anakusifu ati push, hata kuzika. Yule bibi yako na mtoto wako ndio watakuzika. So tukifanya mambo ati tunasahau familia, oh sijui nini. Hapana bro. Siku za mazishi kwanza wanakuja ku Meja sasa majuzi wanakuja dundae. Wanakuzika wana katika rumba au umekufa. Na yule bibi yako atabaki kwa majonzi. Sasa familia ni kitu muhimu. Wacha watu wapendane. Unanielewa? Eric anajenga kwa Mondi. Mondi ana watoto, ana familia, akitoka pale anaenda Saudi. Anatoka Saudi, anakuja pale Kenya. Anatoka Kenya anaenda kwa Hamisa. Tayari ana familia. Na ndio maana anang'ang'ana hivyo. So mtu atafute familia kwanza, si ati akae single, atafute familia waishi vizuri na achukue muziki kama career. Hiyo ni advice. Advice angepeana, hangesema wasioe. Angesema wasanii wapende career.
Acha bwana.
Waipende career. Sina tukupa mtoni. Inakuvalisha na kuvisha. Hii ni career yako ipende sasa. Unanielewa? So wasanii wapende tu career. Lakini si ati Eric akuja ananiambia, "Wewe MIST BOY mbona umeoa? MIST BOY mbona una bibi watatu? MIST BOY mbona una bibi 10?" Yamhusia nini? Hiyo ni personal issue ya mtu. Na mtu ana nini? Ana sababu ya kuoa. Mimi nataka furaha ya ndoa bado.
Ndio.
Si hata mwenyewe unaona ninang'aria. Niko smart.
Sponsors naona bana.
Mbonzo wako, bibi amenivalisha, amening'arisha.
Manager namuona pale bana.
Manager yuko pia yuko, director yupo, nina kikosi chote. Yeah.
Okay. Wewe unadhani shida iko wapi? Inakuwa wasanii hatupeani ile support ya uzito kinoma sana. Manake juzi nimeona wasanii wanakuja Kenya wanapiga show ili hali tuko na wasanii ambao ni wa nyumbani.
Chenye mimi waamini ni kitu kwanza, nabii asifii kwao. Unaelewa? Ukienda unajua 254 kitu tunatumaliza moja ni makateli.
Makateli wamemaliza game. Presenters wamejaribu. For real mimi mtu hata akisema Jalango ama Tuva acheze muziki wa Kenya, uongo bro. Presenters wanang'ang'ana. Jalango anang'ang'ana na mshika masauti, amshika kina B Class, kina Madini, kina Otile. Hata sasa hizi wameenda na Otile. Kina Bahati wanang'ang'ana. Issue ni cartels, alafu na wasanii yani mara mingi hatutaki pia kuinvest kwa wadogo. Anielewa? Unaona kama Joeboy ako kwa, si ako kwa lebo. Amesainiwa na kina nani? Kina na Mr Eazi, si ndio? Sasa Mr Eazi amesign na Mr Eazi ni star, si kweli? Amesign msanii upcoming, ametoka. Analeta mtonyo kwa kampuni yake bado bado, si kweli? Lakini Kenya unaangalia msanii ana record label, anajipush yeye, anakula yeye, anavaa yeye, anakunywa yeye. Una expect umenisign nikae hapo nikikuangalia bro. Haki ya Mungu si utu. Inafaa ukinisign pia unanionyesha unaweza fanya kazi. Unanielewa? Niko kwa lebo yako. Nipe kazi nyingi. Nitume kwa makampuni. Nitume kwa shows. Ndio nitajua hata mwenyewe ukikula pesa yangu na feel nafanya kitu. Lakini si unakula pesa wakati, okay, for example, umenisign niende show 200,000 mara moja. Show elfu ngapi? 200 mara moja. Sijalipa nyumba, mamangu anangoja, babangu anangoja, dada zangu anangoja. Watakula wapi? Watakula wapi? Sijui kama unanielewa. Sasa show moja, alafu yule msanii atakuja anasema, "Oh, gharama ya kusaini wasanii ni ngumu, oh gharama." Hapana. Ni wewe ukuwe na mwelekeo mzuri kwa wasanii. Unanielewa? Kuna wasanii wakubwa, mtu kama Bahati ni msanii mkubwa sana. Ana meet na watu kama kina Diamond, akina Rayvanny. Si asome kwao. Unajua kuanzisha lebo na hauna mpangilio, hiyo ni uongo. Wasanii watakukula na watatoka. Lakini una lebo na una mpangilio, msanii atafanya na atatoka. Na msanii atakumaintain. Unanielewa? Diamond hata akimwachilia Konde Boy, tayari asha make it. Unanielewa? Tayari ana legacy. Sababu kwa Konde kuna kitu amekipata. Unanielewa? Sababu hata Konde akienda wapi, Diamond ndiye alimtoa. So tayari ana legacy. Lakini msanii amekuja amerekodi siku mbili tatu, amemsign, amesikia kwenye TV, shows hazimjui, watu kwa ground hawamjui, ame break contract, ameenda. Sasa unaona si wenyewe ndo tunapotea. Lakini ni wasanii wetu wakubwa ambao wako juu wasome kwa lebo zenye ziko nje na walete strategy nzuri za kusaini wasanii. Wakileta strategy nzuri za kusaini wasanii, basi itakuwa hivyo. Strategy. Wasanii wetu hawana strategy mzee. Hawana.
Mimi naona simu nyingi zinaingia. Inamaanisha sasa hii mishemishe ziko nyingi.
Mishe, unajua umenipata muda wa jioni. Na jioni jioni mishe ni mingi, watu wa adverts, kampuni mbalimbali, management. Aya, saa zingine maybe familia, unaona ni muda wa jioni. So jioni lazima nijipange kidogo, ni familia, hizo gigs kibao.
Wewe ni msanii mkubwa sana. Mimi nataka nijue ratiba yako tangia asubuhi. Wewe ni mtu ambaye unafanya usanii na pia kuna kazi zingine ambazo unazifanya. Mimi nataka kujua ratiba yako iko aje hapo.
Kitu cha kwanza nikiamka asubuhi mimi huomba, swali. Unajua mimi ni Muislamu, mimi huswali. Naposwali, kitu cha pili naiona familia yangu. Nampigia mama, nampigia baba. Kitu cha tatu mke wangu na watoto wangu. Kitu cha nne sasa,
Wewe umeoa?
mimi na bibi bana, watoto.
Acha.
Nina Laila, nina Latra, nina Ols.
Watatu.
Watatu.
Ah, ya kazi eh?
Kizazi bro.
Heshima bwana.
Mke wangu anaitwa Msomist. Yeah. So mimi niko fresh, napenda familia yangu. Sababu unajua hao ndio watu wa kwanza wananisupport. Support inaanzia kwa ground, kwa familia. Kama kwa nyumba hakuna support, hata nje huwezi. Support inaanza na wewe mwenyewe. Kama wewe presenter, nani anakusupport?
Watu wa nyumbani wengi sana.
Watu wa nyumbani, sio? Haya, mpenzi wako anakusupport?
Sana.
Kama anakusupport basi uko on the right track. Sasa unaenda salama. Lakini kama mpenzi akusupport, unajisupport, noma. Kimbia msikitini ama kanisani, omba. Ambia Mungu kuna tatizo. Unanielewa? Pilipili usio ila ya kuasha nini?
Acha bwana.
Pilipili usio ila ya kuasha nini? Unanielewa? Ako sawa. Lakini maelekezo yake ni mabovu. Yeye aseme yeye ERIC OMONDI ama invest.
No. Ground. Kama yeye mkali basi atembee studio zote za upcomings. Zote atembee.
Wasemaje?
Atembee studio zote za upcomings. Zote tumuogope. Ashike yule msanii wa kwanza, huyu nimemtoa. Ashike mwingine, yule nimemtoa.
Mzee alikuwa na studio alafu hatukuielewa.
So unajua maybe wife material.
Alikuwa na studio yake moja alikuwa amefungua ya wasanii.
Mimi sijui, mimi sijaona msanii akimtoa, ama maybe tumpe muda, unajua yeye ni big fish maybe.
Kwa hiyo
Aende studio Umoja, Thika, Kasarani, Ruaka, Kisumu, Siaya, Bondo, Mombasa, Lamu, Malindi. Hizo studio zote awashike wale wasanii. Basi tutajua president anaongea. Si president, si ajidai president.
uko
President lazima kuwe na mtonyo. President lazima kuwe na followers. President lazima ukuwe na watu ambao wanakutegemea wengi sana.
ndio.
President lazima kuwe na ministry. President lazima kuwe na wafuasi ambao machawa EricoMondi lazima kuwe nao.
Ndio.
Sasa tuone kama ametoa wao, basi ndasema EricoMondi kila alichoona, ndasema EricOmondi alikuwa anaongea, hajaongea vibaya, hajaongea vibaya, ila wacha afanye ndo ndasema EricOmondi amefanya vizuri ama vibaya. Tuone vitendo kwanza. Yeah. Bure pilipili sio ila ya mwashe nini basi.
Hiyo noma sana.
Kali.
Tukimalizia, nimeona umeachia ngoma nyingi sana. Plani yote hapa katikati?
Na hii pia tayari inaitwa The Three Stars.
The three?
The Three Stars. The Three Stars ni EP ambayo imeongelea wanawake sana. Wanawake wazuri bro. Unajua kitu cha kwanza East Africa tuna watoto warembo.
Ndio.
Ni wanaume hawajui kuwatunza.
Wanasema nyinyi wanaume wa Kenya hamna chochote. Hamjui mapenzi.
Sio wote mwanangu. Sio wote. Maybe gharama ya maisha, maybe shida za mtu binafsi, lakini kila mtu ana moyo wa kupenda.
Ndio.
Na moyo ukipenda umependa, na kama hupendi hupendi. Huwezi force kupenda. Kama umependa umependa, na kama hupendi huwezi. Bro, kama mimi ni force na mtu niambie mimi simpende huyu, kwani msonda mwacha nani? Mpenzi wangu namwacha nani? Kama wewe umependa umependa, kama hupenda hupendi. So wanaume wa Kenya wanajua kupenda. Ni ile mtu atapata the right track. Unaona? Alafu wengi wanataka Wajaluo. Wanataka Wajaluo.
Kisha na maana?
Hata mimi namuomba Mungu damu ya Ujaluo ingetokea kwangu kidogo. Sasa unaona ng'ara bro.
Kweli.
Pesa tunatumia. Wajaluo ni wazuri. Lakini sasa mimi sitaki yule Mjaluo ana nyumba ya nyasi kijijini. Jaluo ako na mansion.
Mtu ana hela.
Wajaluo by the way ni wazuri. They are good. They support. Then kikiwa kizuri anakisifia. Yaani kila mtu hapa Kenya, hata tribe ya Kikuyu wana invest. Yeah, they invest.
Juzi tuliona Ringtone akiwa amekwenda kwenye bash ya Diana ambaye ni mpenzi wa Bahati.
Hapo
Na huyu jamaa alisema kwamba si mtu secular. Tuliona kuna ngoma fulani walikuwa wanacheza cheza hapo. Mimi nataka kumpa ushauri mmoja kwake.
Ringtone. Ringtone ni nani?
Gospel artist
Gospel artist. Na alikuwa wapi?
ni wa Kenya
Ni wa Kenya, si ndio? Alikuwa wapi?
kwenye bash.
Kwenye bash. Yeye ni wa gospel.
Ndio.
Anafanya nini kwenye bash?
Support Bahati.
Support nini? Bash.
Si marafiki hao.
Ringtone ni hypocrite. Unajua watu wengi wanachukia Bahati na Willy Paul, but mimi niko side ya Bahati na Willy Paul. Unanielewa? Ungu uko ndani yako bro. Ungu hauko nje. Nitavaa vizuri nikae mokovu, lakini ndani yangu mimi sumu. Ndani yangu mimi mbaya. Huo si ungu. Ungu ni ndani. Ungu ni vitendo. Unanielewa? Weza ni hukumu mimi Freemason. Weza ni hukumu mimi Illuminati King mwenyewe, Bufameti. Lakini kumbe ndani yangu mimi, haki ya Mungu mimi na Allah. So Watu ambao wanaohukumu wanasema fulani sijui gospel, fulani secular, hatufai kumit. Hapana, hata Mungu hana hayo. Mapenzi yenye kwenye Quran, mapenzi yako kwenye Biblia. So kama mtu anatumia hayo kuwa sababu ati haizi mingo na uji wa gospel, Ringtone hajielewi. Kichwa kwanza, Ringtone hajielewi. Pona tu jina Apoko. Hajielewi. So acha ajielewe kwanza ndio ahukumu wengine. Hiyo ndio mimi ndio namwambia tu hilo. Ajielewe ndo ahukumu.
Acha.
Ajielewe ndo ahukumu wenzake. Hakuna mtu yote mkamilifu anaweza amka tu asubuhi unaanza kuhukumu wenzako.